Kuna nadharia mitaani inasema kwamba watoto waliotangulia kuzaliwa miguu wana uwezo wa kuona wachawi. Sasa mtoto huyu wa Kikorea inasemekana alizaliwa katika namna hiyo na ana uwezo huo. Ila utofauti wa mtoto huyu, yeye ana uwezo wa kuona mizimu, yani watu walioweza kufa. Na kila anapoona mizimu yenye sura za kutisha, basi huwa anafungua mwamvuli wake wenye rangi ya njano, kitu ambacho kinawatishia sana wanafunzi wenzake, na hali hii imekuwa ikimkera sana. Na siku ya leo bidada akiwa anatokea shuleni kurudi nyumbani kinyonge sana, kuna mzimu mmoja ulikuwa ukimfuatilia. Bidada amechoka na hali hii, lakini akajitokeza mwamba mmoja akapiga mwamvuli wake chini na kisha ule mzimu ukawa umeondoka. Bidada aliona huu mwamvuli mbona ni babu kubwa, afu aligundua kwamba huyu jamaa si mtu wa kawaida hata kidogo. Akasema kuwa ningeupenda sana huu mwamvuli wako na upenda sana, nimeutamani sana. Lakini huyu mwamba hakuongea maneno yoyote zaidi zaidi, alisema kwamba amekuja hapa duniani kwa misheni moja tu, kutafuta watu wenye uwezo mzuri. Bidada akasema kuwa mimi natafuta huu mwamvuli wako ambao unao. Jamaa akamwambia kuwa kukupatia mwamvuli sio kipengele, nitakupatia mwamvuli, lakini kuna kazi moja tu ambayo nataka unisaidie. Akampeleka katika maeneo fulani hivi ambayo kuna pango. Akamwambia wewe una uwezo wa kupenya katika hili pango, na ukishavuka hapo unahitaji uelekee katika nyumba moja ambayo utaikuta katika hayo mapango, ukanichukulie kile kipepeo ambacho kinatumika kuweza kumpepea mtu pindi anapoona joto. Alafu baada ya kuchukua hicho kipepeo usiongee na mtu yoyote wala usisalimiane, na kama utamuona mtu jifanye kama umuoni, kisha urudi hapo uniletee hicho kipepeo. Alafu sasa ukishafanikiwa bidada, ndakupatia huu mwamvuli wangu, utakuwa na uwezo mkubwa wa kufukuza mizimu. Sawa bidada? Basi bidada akawa anaondoka. Bwana, ikiwa ni mwanzoni kabisa, haka katoto kanafahamika kama Samini kakaanza kuingia ndani ya mapori haya, na mwisho wa siku kakaiona nyumba fulani ambayo imejitenga sana huku, ikabidi moja kwa moja kufungua mlango na kuingia, kisha kakachukua kile kipepeo ambacho kilikuwa kameagizwa. Lakini ndani ya nyumba hiyo kakamwona mwamba mmoja hivi ambaye anafanana sana ule mwamba anayefahamika kama Choi Kanchi, yule aliyecheza Go Family Book. Kakamtazama huyu jamaa, lakini kakakumbuka maelekezo kalikuwa kamepewa kwamba kasiongee na mtu yoyote yule. Kakazuga kana kwamba kajamuona huyu jamaa, lakini jamaa akawa ameangusha mwamvuli wake na kusema kuwa umeangusha mwamvuli. Bidada akabidi kugeuka, na hapa basi mwamba akagundua kwamba bidada anamuona. Oh, kumbe unaniona ila unazuga. Basi bidada Samini akabidi kusema kuwa nimeagizwa na mtu mmoja hivi katika mapoli, ameniagiza nije kumchukulia tu hichi kipepeo kisha nirudi. Na huyu mwamba ni muongo kweli kweli, akaanza kumdanganya bidada kwa kumwambia kuwa yule aliyekuwa amekusaidia huko nje na kusema kwamba eti anataka kusaidia zaidi ni muongo, yule ni shetani, na utakapotoka tu hapa nje na kumpelekea kile kipepeo basi atakwenda kukuua. Ila kama ukinisaidia mimi kwenda kuzima hiyo mishumaa mitano inayowaka mbele yako, basi nakuahidi kwamba mimi nitakusaidia, na kila utakapokuwa unataja jina langu basi nitakuwa nakusaidia kutokana na hiyo mizimu inayokusumbua. Alafu ukumbuke kwamba mimi nina uwezo mara 200 zaidi ya huyo shetani ambaye amejificha huko nje, kwa sababu ananiogopa, ndio maana ameogopa kuingia hapa ndani peke yake. Kwa mimi ndio nina nguvu kuliko yeye, mimi ndio naweza kukusaidia wewe, sawa eh? Bidada akasema sawa. Na kumbe huyu mwamba jina lake anafahamika kama San Ogong, na hapa ni katika kifungo, yani yuko gerezani. Katika gereza hili hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kumfungulia zaidi ya mtu ambaye ana uwezo wa kumuona. Na kila mshumaa mmoja uliokuwa ukizimwa na bidada, ndivyo ambavyo kuna minyororo fulani isiyoweza kuonekana kwa macho ya kawaida ikaanza kujikata katika mwili wake. Na baada tu ya ile mishumaa mitano kuweza kuzimwa, moja kwa moja jamaa akapiga makelele na kisha lile eneo lote likawa limeweza kutoweka, na ghafla tu pakabadilika na kwa kama eneo la mashamba. Mwamba akapiga makelele sana, niko huru, niko huru, niko huru, niko huru. Bidada akabaki anashangaa, yuko huru kutokea kwenye nini? Alafu na sura yake ilibadilika sana, tofauti kabisa na ile sura ambayo bidada aliweza kumkuta nayo pale katika ile nyumba. Mwisho wa siku jamaa akawa anahisi kiwa akataka kuondoka katika eneo hili. Bidada akawa amemshika mkono na kumkumbusha kwamba ulisema pindi nitakapokuwa naliita jina lako tu basi mizimu yote itakwenda kuondoka. Mwamba akasema tulia we mtoto, nani alikuahidi ahadi hizo? Jamaa alivyokuwa ni mkatili akatoa uchawi fulani hivi kisha akasema kuwa sahau jina langu. Mpaka kufikia hapa bidada Samini ni kwamba ametapeliwa na huyu jamaa, huenda si mtu mzuri kabisa, labda yule mwamba alikuwa yuko nje alikuwa amemwagiza, huenda yule ndio mtu sahihi. Na kwa kitendo cha bidada Samini kuweza kumfungulia yule San Ogong, basi atakwenda kupata adhabu kutokea mbinguni. Kutoka kipindi hicho ni miaka 20 imeweza kupita, hatujui bidada ni adhabu ipi anayoipitia ama ni adhabu gani ambayo alikuwa ameipata. Na bidada bado anatumia mwamvuli wake ule ule aliokuwa akiutumia kipindi cha zamani. Na siku ya leo bidada Samini alikutana na baadhi ya watu wawili ambao walikuwa wanataka kuuza nyumba yao, lakini kwa bahati nzuri aliweza kugundua kwamba ile nyumba iliyokuwa inauzwa ilikuwa inaandamwa na roho chafu kwa maana ya mizimu. Baadaye kidogo tunaonyeshwa mwanadada akiwa ameingia katika hii nyumba, na siku ya leo alikuwa akifanya utafiti kugundua, je, huu mzimu unaosumbua nyumba hii ukoje? Akaja kugundua kwamba ni bidada mmoja mrembo sana, akamsaidia kumpa kibanio cha nywele, kisha akaanza kukaa naye kuanza kuzungumza naye. Huyu mwanadada anasema kuwa kifo chake kilisababishwa na yeye kupungua uzito sana, mwisho wa siku akawa ameweza kupoteza maisha. Shughuli kubwa ambayo huyu mzimu huwa anaifanya ni kuingilia miili ya wasanii mbalimbali ambao wanakwenda kufanya performance, na katika kutimiza ndoto zake huwa anaamini kwamba iko siku ataimba vizuri na kuweza kujulikana kimataifa. Kuna mwamba mmoja anayefahamika kama Wicho, mara nyingi sana huwa ndo anakuaga jaji katika mashindano hayo ya sauti, na wakati wote ule huwa anampaga bidada max nyingi sana, na mpaka kufikia hatua ya mwisho bidada akaja kuibuka kuwa mshindi. Siku ya leo akaona ni vyema tu aweze kuondoka ulimwenguni kwa sababu ameweza kutimiza ndoto yake ya kuwa msanii bora kupitia miili ya watu wengine. Na huyu mwamba Wicho huwa anaonaga hii mizimu na anajua anachokifanya, kwa hiyo huwa anaisaidia kwa sababu kuna cheo fulani ambacho Ambacho anakitafuta. Sasa yule mwamba Sanogong alikuwa amefunguliwa kule katika gereza. Sasa hivi mwamba ni mchungaji na anafanya kazi ya kuweza kutoa mapepo katika nyumba za watu. Na siku ya leo mwamba alikuwa amepigiwa simu kuja kutoa huduma katika nyumba ya muumini wake mmoja. Huyu muumini anasema kwamba mtoto wake anasumbuliwa na mashetani. Kwa hiyo anasumbua kutokea nyakati za asubuhi na hali imekuwa mbaya kwa sababu anatupa kila kitu chini. Basi bwana baba mchungaji, hapana, huyu tuseme kaka mchungaji, akawa anaingia ndani na kuweza kumkuta dogo akiwa ameketi peke yake, akamwangalia we, akagundua kwamba hizo roho chafu zimejificha katika midoli ambayo mtoto huyu anapenda kuichezea kila mara. Mwisho wa siku akaanza kuishambulia ile midoli mmoja baada ya mwingine, lakini kabla hajaufikia mdoli husika ambao sasa ndo kuna hiyo roho ambayo imeweza kumvaa huyu mtoto, basi huyu mtoto akaanza kumzuga kwa kumwambia kuwa nina habari njema juu yako wewe, kama ukiweza kunywa damu ya Tang basi na kuahidi kwamba utakuja kuwa mwenye nguvu kuliko nguvu ambazo uko nazo sasa hivi. Akaanza kumzuga mwamba, na huyu jamaa anapenda sana minguvu, akaanza kumsikiliza huyu bwana mdogo, lakini kumbe ule mdoli ambao sasa ndo una roho ya kishetani ukaanza kuchukua kitu chenye ncha kali, lengo uweze kumshambulia huyu jamaa. Lakini kumbe naye mwamba Sanogong alikuwa anausikilizia huu mdoli, ulipojikoroga tu na kuanza kumsogelea, akaulamba bonge la lungu, ule mdoli ukawa umeanguka chini na ile roho chafu ikamtoka huyu mtoto. Kwa kweli wazazi ule mtoto walifurahi sana kupata msaada huu na wakamshukuru mwamba wakisema kuwa hatuna cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Kumbe mwamba tayari alikuwa ameshajilipa kwa sababu aliondoka na chupa ya waini pale ndani. Yani huyu mchungaji hatari na nusu. Basi akatimba katika baa fulani ambayo huwa anatembelea tembelea na waumini wake huwa wamuonagi katika mitaa hii. Basi akawaambia kwamba nahitaji hii waini uweze kunichanganyia na kabarafu kwa sababu nataka niichape kama yote hivi. Na akaanza kumfungukia huyu mhudumu wa baa kwamba bana we, nasikia kuna damu fulani hivi ya Tang. Ile damu ukiweza kuitumia basi unakuja kuwa ni mtu mwenye nguvu zaidi kuliko kawaida. Hebu bwana, kumbe Wicho ni rafiki wa karibu sana na huyu mwamba Sanogong. Na siku ya leo alipokuwa anarudi nyumbani akashangaa anapokelewa na mlinzi na kusema kwamba hebu huyo rafiki yako ongea naye, angalia gari alivyoweza kuipaki. Yaani nafasi ya watu wawili kuweza kupaki gari lao, yeye amepaki nafasi ya gari yake peke yake. Mwamba Wicho akawaka sana akisema kwamba huyu Sanogong ananitafutia nini mimi, kunitafutia matatizo kila siku, nikirudi hapa walinzi wananipa habari hii, mara wanipe habari nyingine, yani kila siku majanga tu. Huku ndani mchungaji baada ya kunywa waini ya kutosha sasa ameelewa bana, akachukua koti la mwamba Wicho kalienda kulitupa chini. Mwamba anaingia ndani akuta vitu vyake viko ovyo ovyo, yani akabaki anashangaa huyu jamaa huyu ananitafutia nini mimi? Na kumbe bwana Wicho huwa anapambana sana katika maisha yake kuhakikisha kwamba anatenda matendo mazuri zaidi ili atakapofika mbinguni awe na nafasi kubwa, angalau akae viti vya mbele karibu jirani na Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu mchungaji, hivi unaweza ukatafuta nyumba yako labda na wewe ukaanza kujitegemea? Lakini mchungaji akasema kwamba hii nyumba nimeipenda kwa sababu ina chakula cha kutosha, vinywaji vya kutosha, na neno la Mungu linasema kwamba wapeni masikini na nyie mtabarikiwa, si ndio jamani? Na kila mwamba Wicho anapokumbushwa maneno ya Mungu basi anajikuta anakuwa mpole. Na huku mitaani kuna bidada mmoja hivi alikuwa akitembea nyakati za usiku, lakini akavutiwa na mdoli fulani ambao ulikuwa umevalishwa mavazi ya kiharusi hivi, na kumbe huu mdoli wa kike ndio ulikuwa mke wa ule mdoli ambao mwamba aliweza kuvunja vunja kule katika nyumba ambayo alikwenda kumwombea mtoto ambaye alikuwa anamilikiwa na mapepo. Sasa huyu ndio mke wake, na siku zote mke wake amekuwa na kisasi kizito, kwani anataka kujua kwamba ni kitu gani ambacho mume wake aliweza kufanyiwa. Anatamanigi kuvaa mwili wa binadamu, na huyu bidada ni kama anajipendekeza kuweza kutumiwa mwili wake. Lakini huku upande wa pili mwamba Sanogong alikuwa akipewa masharti mengine na kuambia kuwa umeweza kufanikiwa ndio kumshambulia yule jamaa ambaye ni shetani, ila sasa hivi unatakiwa kumkamata mke wake ambaye atakuwa ni kizuizi cha wewe kuweza kufanikiwa. Mwamba akasema misheni yake kuanzia sasa hivi ni kwenda kumkamata yule mke wa shetani ambaye kule tumeweza kumshuhudia bidada akiwa anamtamani pale aliye katika umbile la mdoli wa bibi harusi. Lakini huyu kiongozi alipogundua kwamba nia ya mwamba Sanogong ni kama sio nzuri sana, ikabidi kumwambia kwamba kwa kufanya hivyo basi hautoweza kuwa Mungu. Moja kwa moja mwamba akakasirika na akavunja meza, kisha akasema kwamba mimi nitakuwa Mungu tu, na kama ikishindikana nitaenda kunywa ile damu ya yule kiumbe ambaye atanisababisha mimi kuwa na nguvu zaidi. Huyu kiongozi wake kiukweli hii hali ilikuwa imemshtusha sana, ikabidi kumfuata Wicho na kwenda kumwambia kwamba mbona ni kama Sanogong akili zake hazijakaa vizuri, yule jamaa unatakiwa kukaa naye na kumwelimisha. Mwamba Wicho aliposikia habari za kuweza kumwelimisha huyu jamaa Sanogong, basi akawa amechoka kabisa na kusema kwamba huyu jamaa aelimishiki, huyu jamaa uwezo kumfundisha kitu chochote kile, yani atakachokuwa ameamua yeye ndio hicho hicho kinachoweza kupita. Sasa yule mwanamke aliyekuwa akilia pale siku ya jana na akautamani ule mdoli wa bidada ambaye tunaamini kwamba ni mke wa yule shetani, siku ya leo alikuwa ameweza kuvaliwa mwili wake. Kiufupi ni kwamba mpaka dakika hii ana nafsi ndani yake. Lakini siku ya leo katika barabara hii hii bidada Samina wakati anatembea katika gari akaweza kushuhudia ile sura ya mwamba yule aliyokuwa amemuona katika kipindi cha udogoni, mwamba ambaye alikuwa amemdanganya. Bidada hakutaka kulemba kabisa, akaanza kumfuatilia jamaa, kisha akamfuata na kumwambia kwamba hivyo jamaa, kwa nini mwongo na kwa nini haukuweza kutunza ahadi yako kipindi kile? Kwa hiyo ni kwamba bidada anakumbuka kumbukumbu zote za huyu jamaa isipokuwa jina tu la huyu mwamba, kwa sababu kama kweli angekuwa analikumbuka pindi ambapo angekuwa anaweza kulitaja, basi ni kweli mwamba angekuwa anatokea na kuweza kumsaidia. Bidada ili kumzuga mwamba akasema kwamba na sio kwamba silijui jina lako, nalijua vizuri kuanzia jina la kwanza mpaka lile la mwisho, lakini mimi ninajiweza na na nguvu za kuweza kujilinda na nguvu za kuweza kufanya chochote kile, wala sio kwa sababu eti ya wewe ndio naweza kusurvive. Mwamba kusikia maneno hayo ya bidada ikabidi kukaa vizuri kuweza Tazama mara mbili mbili, ina maana huyu mwanamke analijua jina langu na hajawahi kuliita. Hey, ila kweli bana, mpaka kufikia dakika hii amewezaje kuishi kupambana na hiyo mizimu? Akumbe bidada amechoka mpaka amechakaa. Kila siku katika maisha yake ni mapambano yasiyoweza kuisha. Tukutane katika episode ya pili. Nikumbushe tu kwamba una nafasi ya kugusa alama ya kusubscribe, na kama bado ndo unajiunga katika familia yetu, basi nikusii tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike ndivyo episode ya pili inavyotoka kwa haraka.